بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي جعل رمضان ميدانا للمتسابقين ومضمارا للمتقين. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها الأحباب، قبل رمضان أو في بدايته كنا نتابع قول النبي صلى الله عليه وسلم: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. أيها الإخوة الأعزاء، mwito wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa masahaba wake na kwa wafuasi wake wote kabla ya Ramadhani na mwanzo ya Ramadhani ilikuwa ni mwito tunakumbuka sote na tunajua. Ewe unayetaka kheri, basi njoo na uelekee kwa kufanya hiyo kheri, na wewe unayefikiria kufanya la shari ovu, Mtume asema wacha, uepuke kabisa na kufanya shari. Nataraji insha Allah kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala tumewajibika mpaka kufikia leo ni Ramadhani ya 19, ikiwa ni kusali, kufunga, kusoma Qur'ani kwa wingi, pamoja na adhikru wa dua, kumtaja Mwenyezi Mungu na kumuomba Allah tabaraka wa taala, insha Allah min almaqbulin. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale waliopata qabul kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini ikhwati fillah, kuna kitu ambacho lazima pia wakati kama huu tukielekea ile mkondo wa mwisho ama sehemu ya mwisho ya Ramadhan tukumbushane, kwa sababu tuko na usemi inayosema mazoea ni mabaya. Kathiru minan nas yafturuna fi akhir Ramadhan, watu wengi naweza ukaangalia wewe mwenyewe, balil insanu ala nafsihi basira, wengi huwa wanachoka. Na mimi natumia neno la kuchoka. Ni kathiru minan nas fi awwal Ramadhan yajtahidun thumma yafturun. Mwanzo kabisa watu wanajitahidi mashaallah, lakini ikifika mwisho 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 wengi wanachoka, na kuna sababu nyingi ya kuchoka. Aidha ujichokeshe wewe mwenyewe kwa nafsi yako kimwili, au hususan katika hayo masiku 10 ya mwisho tuko katika maandalizi ya Eid. Alaysa kadhalik? Preparation, maandalizi ya Eid. Na huenda ikawa ni mfano, ikawa ni kisingizio, hususan wale wenye kuuza na wale ambao wanaenda jioni usiku mzima wako huko kwa kununua. Ukiuliza salah tarawih umesali, watakwambia ya kuwa biashara wajua inakuwa mwisho wa Ramadhani. Sasa tayari ashapata excuse, hujja ya wewe kukosa tarawih na labda kufanya amali nyingi ambao angefaidika kwa sababu ya maandalizi ama kujitayarisha kwa ajili ya Eid.
Kisha kuna ile tabia mbovu, ndio nikatumia neno la mazoea ni mabaya, it's a culture, ni kitu ambacho kwamba kimezoeleka, kwa sababu mimi binafsi siwezi kuhukumu na wala wewe kusema, lakini ushahidi iko msikitini, msikiti ambayo ilikuwa imejaa kwa qiyam na kwa dhikri na dua, inadai inaona wale waliokuwa wakijaza msikiti wanaanza kukimbia moja moja, kwa sababu waona wamefunga karibu siku 19, 20, imefika 10 ya mwisho, tayari mimi nimefanya nini? Nimechoka. Juzi nilikuwa nazungumza na dai mwingine vijijini, asema sasa hivi, nikamwambia kwa vile ni miongoni mwa misikiti tunayosimamia sisi midogo midogo katika vijiji, nikamwambia hebu nichukulie takriri sauti ya yule anayesalisha tarawih. Nikamwambia shekhe, msikitini hata hakuna watu, mbaki watu watatu wanne ndio wanasali. Fi awwali Ramadhan ile salatu tarawih jamia sufuf, zile safu zote kama ni saba ilikuwa imejaa. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, yafaa sisi tujifikirie, lianna alkhair alladhi ta'mal linafsik, man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alayha, mwenye kufanya mema anafanya kwa manufaa ya nafsi yake, na yule ambaye atakayefanya makosa, yani ile hasara inayopatikana kwa hilo kosa au kwa hayo makosa itakuwa ni juu yake, itakuja kumueffect kesho ama hata hapa hapa duniani, kwa sababu wewe ni kama ambaye ulikuwa unaonyesha tu yani hamu na kisha baadaye ukawa umevunja ile hamu yako kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wallahi, ukisoma athari ya salafuna as-salih utastajabu kabisa. Kwa mfano nitakupa kisa ya ahadu kibar at-tabi'in au kibar ulama al-Islam wakati wa masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in, anayetajika anaitwa Sa'id ibn al-Musayyib ibn Hazan al-Makhzumi al-Quraishi. Amesoma kwa masahaba wakubwa mfano wa Abu Huraira, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib pamoja na Abdullah ibn Abbas na hata Abdullah ibn Umar ndio walimu wake. Kana mashhuran bilibadati walmuhafadhati ala salah, yeye umaarufu wake hata mashekhe katika ile iltizamu fil ibada. Mwenyezi Mungu asema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wale wanamuogopa zaidi Mwenyezi Mungu ukilinganisha na watu wengine ni wale wasomi. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Lakini hata mashekhe wako na kasoro, waweza kuniona na swali nyuma kila siku, wengine wanakupita wako mbele, waweza kukuweka wewe nyuma kabisa. Kwa hivyo ikhwati fillah, suala ni kusikiza na kufata yale ambayo ni ya Allahumma arina alhaqa haqqa warzuqna ittibaa. Ya Rabbi, wewe tuonyeshe. Hakusema tuonyeshe shekhe ama sharifu, la, tuonyeshe haki ili tupate kufanya nini? Kufata, na utuonyeshe batil ili tuweze kuepuka. Sa'id ibn al-Musayyib al-Hazan al-Makhzumi al-Quraishi, kama ni usharifu basi ndio sharifu kabisa katika kizazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kullu man sharrafa nafsahu fahuwa sharif, kila mwenye kutukuza nafsi yake akaweza kuiweka nafsi yake katika hadhi ya ibada na taa, akawa min as-salihin. Amthalu haulai la yafturuna fi akhir Ramadan. As-salihina ya'lamuna anna an-najaha al-haqiqi fi husni al-khitam. Dadka wanaagsan, yale ambao ni watu wazuri, wanajua ya kuwa uzuri na ushindi na kufaulu iko kwenye kumalizia. Kwa Sababu leo tukizungumza ashra al-awakhir, ashra al-awakhir, kumi za mwisho, uingie msikitini, ufanye itikaf, usome Qur'an, kwa sababu hiyo ndiyo adab. Adabu siyam ni uwe umefunga mchana, usiku umesimama kwa ibada, ambapo hii kumi ya mwisho ahya al-laila wa ayqadha ahlahu wa shadda mi'zarahu sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akihuisha, kuhuisha usiku ni kukesha, usilale kabisa, akiamsha wake zake, na kisha anafunga ukanda wake kisawasawa, ile mishipi ambayo ni kinaya kufikiria kuwa na starehe, yote alikuwa akifunga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hiyo kauli ya Aisha. Said ibn al-Musayyib ameoa binti ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema wa min aqwalihi al-mashhura ma fatatni salatu al-fajr ma'a al-jamaa mundu 40 sana, haijawahi kunifutu mimi kunipita kusali sala ya salati al-fajri pamoja na jamaa nyuma ya imam, sio nyuma ya imam, miaka 40. Sisi kila siku tuna fail safari, yani leo ukifanya bidii ukasali na imamu, kazi yetu ni kungoja adhana na iqama, ndio uanze kutoka mbio. Mwingine anaingia chooni, sasa hiyo ndio anaingia chooni na choo mpaka usukume. Yani wakati ninapozungumza namna hiyo ni vile tulivyo, hali vile ilivyo. Na huyu atabi almashhuru bilibada walmuhafadhatu ala salah anasema mundhu 40 sana, zaidi ya miaka 40 mimi sijawahi kukosa salatul fajri maa aljamaa, sala ya alfajiri pamoja na jamaa. Kwa vile ni maradhi, maradhi lazima itafutiwe dawa, utafutie ilaji, na dawa yake ni al-ijtihadu fil ashr al-awakhir. Si leo ni 19, utaniambia ni 18, sawa, kwa vile umeanza nyuma, lakini siku zote mbele ni mzuri. Waru'ya ru'ya al-alamiyya. Sisi ikhtilafu ya wanazuoni na mashehe weka kando, lakini kitu ambacho tuna ushahidi, tuna hakika, mwezi ni moja tu, dunia nzima ni moja. Wakati ilipotokea ile tofauti, kulikuwa kuna shida ya communication, almuwasalat kanat mushkila. Lakini leo ndani ya msikiti ukiwa uko kwenye safu tarawih tulitukana hizo, ukiwa unaswali unafungua simu yako unapata habari tayari usha nini. Kwa hivyo siku zote mwanzo ni khairi kuliko kujiweka nyuma nyuma. Waswahili wanasema yani ngoja ngoja uzima nini matumbo. Ama wengine kauli nyingine wanasema ukichelewa chelewa utakuta mwana si wako. Khair kwa leo digdiga. Hii jambo la khairi watu hufanya nini? Ala ayati hal, pia ni ijtihad na fahamu ya mtu ambayo vile anavyofikiria. Ala ayati hal, si neno. Tuko 19 na tuko 18. Mwenyezi Mungu atupe muwafaka siku zote tuweze kupata ilani ya pamoja, kwa sababu kadhi safari amefanya bidii kweli kweli, amekaa mpaka saa 2 na dakika 20. Baada ya hapo, baada ya kukosa habari, ndio akatangaza kwa ru'ya mahalia, yani kuonekana kwa mwezi hapo tulipo. Kwa hivyo ashra al-awakhir inaingia baada ya siku moja. Ni fursa kwako wewe kwanza iktida wa imtithal bi amri nabii sallallahu alayhi wasallam, uwe tayari kufata na kutekeleza amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu wa zawjatuhu, na wake zake walikuwa wakikesha na katika ibada na taa. Ya pili ni kuomba Mwenyezi Mungu, ad-dua. Wallahi dua ni muhimu sana. Hii uvivu unaona, na sifa ya uvivu katika ibada ikiendelea, waliyadhu billah, huenda ukaingia katika ile category na ile group ya almunafiqin. Wa idha qamu ila salati qamu kusala. Wale wanafiki tabia yao ni wakisitaka kusali wanashindwa, wanakuwa ni wavivu, wasikia uvivu. Mtu anafungua mdomo kwa kuwa anaenda mianya kwa muda mrefu mpaka mwisho. Unajua Ukipiga mianya mianya, hata ukiwa una drive gari, wallahi mwisho utafanya nini? Utalala. Hiyo ni dalili ya nini? Ya usingizi. Sasa hizi si siku 10, si siku za kupumzika Sheikh, wala si siku za kulala, na wala kusema kwamba mimi niko katika harakati ya maisha ya kufanya biashara kupita kiasi, unakaa mpaka saa 8 saa 9 za usiku, alafu kisha unasema unakuja kulala. Kwa hivyo dua ni muhimu, na dua alokuwa na kariri Mtume sallallahu alayhi wasallam kwanza awwalu Ramadhan, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Muombe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akusamehe, na yeye ndio Allah tabaraka wa taala mwingi wa msamaha. Jambo la pili, ikhwati fillah, nataka tuangalie hadithi hii ambayo hadithi hii tumeisoma pia mwanzo wa Ramadhani, na kila siku hata katika vikao tofauti tunasikia juu ya hii hadithi. Hadithi hii ni kuna watu watatu, sinfi aina tatu, ambao Jibril jaa ile asema atani Jibril, amenijia mimi Jibril wakati nilipokuwa napanda mimbar, na mimbar ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni thalatha darajat. Hii mambo ya kuweka mimbar mpaka huko juu, ulama wasema la bas, lakini si sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimbar ya Mtume ilikuwa ni thalatha darajat, daraja ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa kila akipanda ile step ya kwanza, ya pili, alikuwa akimweleza moja baada ya nyingine, na kisha yeye anaitikia nini? Amin. Sote tunajua hiyo hadithi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man adraka Ramadan raghma anfin, man dakhala alayhi Ramadan raghma anfin man dakhala alayhi Ramadan walam yughfar lahu. Riwaya nyingine inasema famata fadakhala an-nar wal iyadhu billah. Neno la raghma anf ni khaba wa khasira wa halaka wa dhalla, ameangamia, amepata hasara na amekuwa duni. Na neno la raghma anf, raghma ni aturab, Mwenyezi Mungu aingize pua yake kwenye mchanga afwan. Allah aingize ya subha, uanguke na uso, na ni min ashrafi yani al-udhu, uso ambayo ni sehemu muhimu sana, uanguke yani kipua pua mpaka pua yako ingie kwenye nini, kuna kuapizwa kiasi kama hiyo. Man dakhala alayhi Ramadhan, mtu ambaye amebahatika akaweza kupata Ramadhani katika maisha yake kama alivyotusaidia sisi Mwenyezi Mungu. Mashaallah, tumepata Ramadhani mwaka huu katika maisha yetu. Thumma a'anana ala siyami wal qiyam, kisha akatusaidia Allah tabaraka wa taala kufunga pamoja na kusimama kwa kusali salatu tarawih kwa kudra ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tunatambua hiyo tu ndani ya nafsi zetu, na hata we raise our voice, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, and we are supposed to show in action, sio tu kusema tu kwa mdomo, lakini tuendelee kwa vitendo. Sasa hivi ibada ishamiri katika hizi siku za mwisho mwisho. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin, da'wahum fiha subhanak, mwito wao na maombi yao wakifika mwisho wanashukuru, wanasema alhamdulillah aliyotufikisha Allah tabaraka wa taala. Hata uko peponi, Mwenyezi Mungu akitujalia tuingie peponi, mwito wetu itakuwa subhanak, da'wahum fiha subhanak wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Huyu ni kwa yule aliyepata Ramadhani walam yughfar lahu, na kisha asiwe na nasib bahati ya kusamehewa. Sababu ya watu kukimbia na wengine kuchoka na wengine kulemewa na wengine kujifanya bizi, kujichokesha kusudi, huenda ikawa msamaha ya Allah tabaraka wa taala ndio ikawa hujasamehewa.
It is good to judge yourself sometime. Ni vizuri ujihukumu wewe mwenyewe. Yana mumkin anta mahrum, mahrum min at-ta'a, mahrum min rahmati, matrud min rahmati Allah azza wa jalla. لأن في عشر الأواخر فيه ليلة القدر، والرسول صلى الله عليه وسلم يقول تحري ليلة القدر، تفوت ليلة القدر بالقيام إيمانا واحتسابا. Kwa kila namna, yani utafute hii usiku wa Lailatul Qadr, wacha ikupite kwa kadri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu ni usiku wa pekee ambayo Allah anapitisha yani hali yako vile itakavyokuwa na ilivyokuwa. Ni ile usiku ambao Mungu mwenyewe kwa njia zake inasainiwa ile faili yako. Ikhwati fillah, mara nyingi ni vizuri tuweze kufahamishana in different ways. Huyu shekhe bwana anapiga nini? Kwa sababu ikiwa kwenye mimbar wakati anatoa khutba Mtume, tahmaru ainahu, macho yake ilikuwa ni nyekundu, inabadilika nyekundu vile anavyozungumza kila namna, kwa sababu sisi wenyewe tunajijua. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, raghma anfin man adraka walidayhi au ahaduhuma walam yudkhilhu aljanna, wa fi riwaya walam yudkhilahu aljanna. Aangamie, apate hasara, pua yake ingie kwenye mchanga, mtu ambaye amepata wazazi wake wawili wakiwa ni watu wazima, au akapata mmoja wao, kisha wasiwe sababu ya hao wazazi wewe uingie peponi. Hiyo ni maneno ambayo unasikia mwenyewe wa maklaisa, unasikia, na ni vizuri mtu akisikia asema sami'na wa ata'na, sababu tabia ya kusikia na kukhalifu ni tabia ya Mayahudi wal iyadhu billah. Sasa hivi wale Iran wanasema ilikuwa tuko karibu kusikizana mambo ya ile nuclear na sijui hizi plastic missiles, sijui wanaita missiles, we were almost yani in agreement, lakini haulai al-kafara al-yahud, kafiri hana nini, hana ahadi, lakini thalatha da'watin mustajabat, da'watu as-sa'im wa da'watu al-madhlum wa da'watu al-musafir. Ama watu watatu dua yao ni direct inaenda kwa Allah tabaraka wa taala. Dua ya yule aliyefunga, na sisi tuko kwenye saumu sasa, na dua ya yule aliyodhulumiwa. Na dunia hii imejaa dhulma, Sheikh. Alhayatu hadhi allati nahnu fiha al'an fi zamanina hadha wakati, yani hata akhuka wa zamiluka yadhlimuka, yule rafiki yako karibu yako, the next kin, anakudhulumu na anachukua haki yako. Bal hata imekuwa tabia mtu akichukua kitu kutoka kwako, ina haki ule ya kama ni yake, denta kuma sinayo usika kafir usika agmari. Kuna siku moja nimemuuliza shekhe, alikuwa amechukua deni kwa mwenzake na mimi nilikuwa najua. Ambia shekhe, imefika miaka miwili mitatu, hasikadigaysa na deni talula basi kadigaysa, unajifanya kama ambaye wewe uda ya akhi anta dhalim lianna ma turid, yani wewe huna haja ya kumlipa mwenzako. Atasema sasa ndio nimefanya nini? 3 years imepita, miaka mitatu, akueleze sababu nyingine ili asikulipe. Aye, kuna sampuli ngapi ya dhulma ambao watu unaanza kumchukia nini mwenzako, na mtu hakufanya bi ayi dhanbin qutilat, wa dhanbi ulwa haistaba magarina, sababu ya wewe kudhulumiwa ama kufanyiwa hii, wewe huelewi wala hufahamu. Kwa hivyo wazazi ni yani sabab min asbabi dukhul aljanna, sababu kubwa ya kuingia peponi. Ndio Ilahi kugarzia. Kufiliwa na mtoto mdogo unasikia vibaya sana, sio? Bali unasikia uchungu na huzni kuliko ukifiliwa na mtu mzima. Lianna Allah tabaraka wa taala yaqulu rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Ni burudisho ya macho, ni utulivu wa moyo. Sisi tunapenda watoto. Ukiona hata mwenzako amefiliwa na mtoto unasikia vibaya. Lakini ndugu zangu katika imani, mwishowe yatakikana ibada na taa wazazi wawili ni muhimu sana. Allah tabaraka wa taala anasema wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana.
Fasalatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi raghma anfin, apate khasara man dhukirta indahu falam yusalli alayk, yule ambaye wewe utatajwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha asikusalie. Sababu ni nini? Ametajwa Mtume sahibu almaqam. Siku hizi kuna watu wanajiita pia sahibu almaqam, mtu wa cheo ambaye yuko juu. Sahibu almaqam ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi maqaman mahmuda. Allah asema atakufufua wewe katika mahali ambao imehimidiwa, imeshukuriwa na Allah tabaraka wa taala. Fasahibu almaqam huwa nabii sallallahu alayhi wasallam. Kisha usikie jina ya Mtume namna utakavyosikia, kisha ukose kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi, huyo pia Mungu amwangamize. Afdalu salat ala nabii wa taslim ni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Nataka kurudi kidogo kwa mimbar ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kufa Mtume, lama tuwufia, aliyopanda mimbar yake ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa kuangalia ile hadhi na daraja na maqam ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ile mimbar ni thalatha darajat, amepanda ya kwanza na ya pili, ile ya tatu hakupanda, kwa kuonyesha heshima nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata kama baadaye amepanda, lakini kwanza ameonyesha heshima yake kwa Mtume. Na Umar naye alipokuja mara ya kwanza akapanda ya kwanza, step ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio alikuwa akitoa nini? Khutba. Umar naye akapanda ile ya pili. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ma baina mimbari, ma baina baiti wa mimbari hawdhun, ma baina qabri wa mimbari rawdatun min riyadil janna. Mtume asema kati ya nyumba yangu, kwa sababu yeye amezikwa kwa Aisha, nyumba ya Aisha, na hapo kufikia mimbari yake kuna nini? Raudha min riyadhi, kuna bustani miongoni mwa bustani ya pepo. Ukienda umra, ukienda haji, unajua ile mahali inaitwa raudha, vile watu wanavyoshindania. Albuqa asharif, albuqa asharifa, mahali patukufu, angalau upate kusali rakaa ngapi? Rakaa mbili. Sasa tutaka tuelezee kidogo yani kwenye hiyo mimbar. Mtume anasema katika hiyo mimbar yangu, wa mimbari ala haudhi. Haudh ni ile damu ama sehemu ile ambayo iko maji, miongoni mwa khususiyati ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika yale aliyompa Mwenyezi Mungu, inna atainaka al-kauthar. Miongoni mwa hiyo khairi nyingi aliyopewa ni siku ya Kiyama, fi arasati al-qiyama, watu hakuna mahali watakunwa maji isipokuwa kwenye haudhi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna qadra haudhi kama baina Abla wa Sanaa. Ukubwa hiyo haudhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haudhi tumesema ni majma'a ma'in adhim, ni mahali maji imekusanyika. Yarudduhu almu'minuna fi arasati alqiyama, waumini wataenda pale kunwa nini? Maji. Na mtu akinwa mara moja maji yake, lam yadhma ba'daha abada, maisha yake hatosikia nini? Kiu. Na ukienda kuswali katika raudha ni kama ambaye tayari umefika kwa haudhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume asema hapo kwenye mimbari yangu ndio kuna haudhi yangu, haudhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wengine wale ambao wadai utukufu kuwa ni masharifu, na wao wamejitengenezea haudhi yao. Haudhi yao ni ile ziara ya makaburi yao, na watu wanakaa siku kadhaa kwenye hapo nini. Haudhi ya Mtume ukubwa wake ni kati ya mji ilikuwa inaitwa Abla mpaka kufika Sanaa. Wasema Abla Aila, Aila msh Abla, Aila hiya madinatun kanat amira, ilikuwa ni mji, ilikuwa watu wamejaa, iko katika Bahrul Ahmar. Zamani ilikuwa inaitwa Bahrul Qulzum, haliyan inaitwa Bahrul Ahmar, min taraf Sham, iko katika ardhi Sham. Wa hiya yani kharab Wa hiya alana kharab yamurru biha alhujjaj min Masr wa kadhalika min Gaza. Sasa hizi hiyo mji imeisha, lakini wanaotoka Masri na wanaotoka Gaza wanapitia hiyo sehemu, kuanzia hapo mpaka kufika mji wa Sanaa ambayo ni asima ya ardhi Yemen, ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Allahumma barik lana ash-Sham wa barik lana al-Yaman. Kisha masahaba wakasema, wa barik lana Najd ya Rasulullah, pia huko Najd huko pia ibarikiwe. Lakini pale anasema ni mahali ambayo itatokea fitna na vita na shida na shida. Sasa hivi ukisikia mambo ni mambo ya huku upande wa Khalij na nini, maanake hapo kuna ni mahali pa shida. Sasa hizi huko kote kuna waka. Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah, mahali itatoka fitna kwa wingi. Kwa hivyo hebu fikiria ukubwa wa haudhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale watakaokunwa maji. Mtume asema ile vitu al-abariq, abariq ni jamu ibriq, ibriq naye ni birika, lakini nakusudiwa vile vyombo vya kunuia maji, ile glasses zilizoko ni sawa na adadun nujum, kiasi ile idadi nyingi ya nyota vile mnavyoona, ndio zile glasses ya iliyowekwa kwenye haudhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nilikuwa nimetayarisha pia hadithi ya tatu, lakini insha Allah tutaiweka nyuma, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jal an yuwaffiqana wa yuqawina insha Allah katika hii al-ashra al-awakhir min Ramadan, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi.